Heri Sasi mwamuzi wa kati akiwaambia sasa vijana kazi ianze. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Azam dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Msindo jaribu kuingia nao ndani, Gaudens kwa Sospeter Bajana, Sospeter Bajana mapema sana, pasi ile kutoka kwa Msindo, pasi ya Gaudens, shuti ile ambayo imekwenda moja kwa moja imemshinda mlinda mlango wa JKT Ismail Saleh.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya kandanda Tanzania ambao unawakutanisha miamba wenyeji wa mkoa wa Tabora, Tabora United dhidi ya miamba kutoka mji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Janesi Rukia anaruhusu safari ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Tabora United na Dodoma Jiji. Dodoma wako ndani ya box na ni hatari, na Rukia inawekwa chuma ile. Oh yes! Ni kama bao la muujiza hivi. Alikwenda kuforce Yasin Mohamed Mgaza.
2023-24, mchezo ambao unawakutanisha hapa KMC dhidi ya Mashujaa, mchezo nambari 85 wa ligi kuu. Itakuwa ni dakika 45 za aina gani katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu? Boniface Maganga ipo kwenye njia, Ibrahim Elias ndani ya box, Awesu! Wow! Awesu Ali Awesu alishusha Ibrahim Elias, kati cross, cut in cross pass ikakutana na Awesu Ali Awesu akaideliver vizuri sana.
Ni NBC Premier League ndani ya uwanja Uhuru Dar es Salaam, watoto Kinondoni, Kina Boys, KMC Football Club akicheza na Dodoma Jiji Football Club. Na kwa filimbi hiyo ndio tunakwenda kuzianza dakika 45. KMC kwenye nafasi ya 4, Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 5. Inatumbukizwa kubwa ndani kule, gonga kichwa kile! Bonge heda inapigwa hapa. Zidane Ali Sereri. Cross nzuri sana ile, free header peke yake. Zidane Ali anaweka kwenye nyavu. Vijana wa
Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ni kwa mara ya kwanza NBC Premier League msimu huu inashuhudia mchezo wa ufunguzi kwa Azam FC na mchezo wa ufunguzi kwa timu ya Kitayose kutoka mkoani Tabora. Umeanza na dakika 45 za kwanza ndo hizo ambazo zimeanzishwa. Sidibe anaekewa tena 1-2. Sidibe ka cross ndani huko. Faisal! Mapema dakika ya 3. Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Kazi nzuri iliyofanywa na Sheikh Sidibe inamaliziwa kwa uzuri kabisa na Faisal Salum Abdallah, mwite Fei Toto. Goli la kwanza la Azam FC msimu wa 2023-24 katika NBC Premier League.
NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2023-24, EF Sports Club wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Highland Estate wanawakaribisha Yanga Sports Club. Yes, kipute ambacho kinasubiriwa na mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki. Na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 NBC Premier League, uwanja wa Highland Estate. Mzize anaingia nao ndani kwa nguvu. Mzize anaingiza ndani kule, Pacome Zouzoua! Imewachukua dakika 3 tu na sekunde kadhaa. Pacome Zouzoua, kazi kubwa kwelikweli amefanya ile. Clement Mzize ameweka ndani, aliyopata na yeye akaweka ndani.
Kabisa alifanya makosa Juma Saidi Nyosa wakati anamsindikiza Clement Mzize. What a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga akitumia mguu wa kushoto, pressing nzuri kabisa, utulivu wa hali ya juu. What a vipas ambaye ametengeneza Clement Mzize.
Novemba 5, 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, NBC Premier League, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha Young Africans. Ni dabi ya Kariakoo. Arajiga ameanzisha kipyenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Ataula yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda, cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza.
Yao Kwasi Toula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kennedy Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayubu.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya ligi bora.